Tumsifu Yesu Kristo. Wana wa Mungu, ni siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi hii ya kukutana kwa ajili ya kushirikishana kila ambacho Mungu ametamani katika siku hii ya leo apate kutushirikisha, apate kutuongoza yeye aliye mtakatifu. Sisi wanadamu hatuwezi, ila yeye peke yake ndiye aliye msaada. Ni siku nyingine ametupatia, tuna sababu nzima ya kusema neno asante mbele zake. Hebu kwa wote mnaonifuatilia, mnaofuatilia session hii, ni session ambayo Mwenyezi Mungu ameiachilia ili kwa ajili ya kukutana upendo wa Mwenyezi Mungu. Naomba tukamshukuru Mungu kwa ajili ya utukufu ambao anaenda kuachilia Mungu kwa siku hii ya leo. Baba Mwenyezi wa milele, ninasema asante kwa ajili ya saa hii na mambo yote ambayo Mungu unazidi kuachilia. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa maana umenipa siku hii nyingine tena. Ninakushukuru wewe Mungu, wewe uliye mtakatifu katika mambo yote unaoyatenda, kwa maana Mungu ni wewe uliye msaada. Tazama, umetupa siku nyingine tena, umeiumba hii siku hii tuifurahia na kuishangilia. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu na masaa haya katika yote unaozidi kutenda. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya afya zetu. Asante kwa ajili ya taifa letu. Ninakushukuru kwa maana ni wewe Mungu unayetutegemeza, ni wewe Mungu unayezidi kutenda yaliyo makuu juu ya maisha yetu. Asante Baba kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya maongozo yako, kwa maana Mungu ni wewe unayetuongoza hata muda huu Baba, tunatambua ya kuwa unakwenda kutuongoza. Asante Mungu kwa ajili ya kila ambacho Mungu umetamani katika siku ya leo tuweze kukiona au kuweza kukifanya kwa wakati huu. Mungu tusaidie kwa uweza wako. Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu, karibu sasa katika sesheni hii ambayo Mungu tunakwenda kuianza muda huu. Roho Mtakatifu, ni wewe Mungu, kawe mwalimu wetu, ukatuongoze wana wako, mimi pamoja na wale wote wasikilizaji ambao Mungu umewainua waweze kufuatilia kipindi hichi ili kwa ajili ya kupata mafundisho zaidi. E Mungu Baba, naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Somo langu ni somo ambalo Mungu ameliachilia kutoka katika kile kitabu cha Yoshua, ile sura ya kwanza, ile aya ya 6 hadi ile aya ya 8. Neno la Mungu linasema, ukisoma kuanzia ile sura ya 6 hadi aya ya 8, anatueleza juu ya kuwa na ule uhodari ndani yetu. Inasema hivi: uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Aya 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Neno la Mungu linatusii zaidi juu ya kuwa na moyo wa ushujaa na uhodari pia. Yote na yote haya hatuyawezi tusipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, tusipokuwa na uweza wa Mwenyezi Mungu, kwa maana ipo nguvu pekee inayotusaidia katika mambo haya ili tuweze kuyameneja au tuweze kuyatenda sawasawa na jinsi Mwenyezi Mungu anavyopendezwa. Tukisoma ile Matendo ya Mitume 1:8 anasema ya kuwa tunapewa ahadi ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Maana yake tunaona ya kwamba kumbe sio sisi kuwa na moyo wa ushujaa, kuwa na moyo wa uhodari, hatuwezi sisi kama sisi, lakini tunaye Roho Mtakatifu ambaye tumeahidiwa, ndiye awezaye kutusaidia, ndiye awezaye kutupigania katika hali ya udhaifu wetu, ndiye awezaye kututetea katika uhitaji wetu, kwa maana ni yeye amesema hakuna lolote la kutushinda, kwa maana aliye ndani yetu ni mkuu zaidi, na ndiye huyo anayetusaidia. Maana ya mambo yanayopita katika ulimwengu huu, kuna vitisho, kuna mambo yanayojiinua, lakini ili hali tu tunaye Roho Mtakatifu anayesimama nasi, aliye mwalimu wetu, anayetusimamia katika mazingira yoyote tunapokuwa. Ni yeye anayetutetea, ni yeye anayepambana nasi kututoa katika mahangaiko na kutuinua pale tunapoanguka, bado ni yeye anatuinua, anatupigania, anatutetea, kwa sababu ni nguvu ambayo iko ndani yetu ndiyo inatuwezesha zaidi kutembea katika ile nuru ya kweli. Lakini pia ukisoma Kumbukumbu la Torati anatuambia iweni hodari. Kumbukumbu la Torati sura ya 31 ile aya ya 6 anasema kwamba iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala hatakuacha. Ni Mungu Mwenyezi anayetusaidia katika mazingira yoyote unapokuwa, katika eneo lolote unalokuwa, ukiwa unatambua unayemtumikia, ukiwa unatambua thamani ya yule uliye naye ndani yako ambaye ni Roho Mtakatifu, hutaweza kuogopa kamwe, hutaweza kuona haya katika kuzungumza ile kweli, kwa maana kama moyo wako ndani umekubali moyo wako kuwa mnyofu mbele za Mwenyezi Mungu, kwa maana utasema ile iliyo kweli pasipo kupindisha pindisha, na utaenenda kama jinsi Mwenyezi Mungu anavyokuongoza. Kwa maana tukienenda kwa Roho na tutaishi kwa Roho. Hivyo tunapoamua zaidi, tumechagua fungu lililo jema, tumeamua kutembea katika kumfuata Mwenyezi Mungu, hatuna sababu ya kuogopa, hatuna sababu ya kuruhusu hali ya hofu ndani yetu kutawala. Kama kuna hali yoyote tunairuhusu ndani ya mioyo yetu, hali ya hofu, woga, mashaka, kwa maana bado tunaruhusu mlango mwingine ambao hauna nafasi. Mungu ametupa mandate ya kwamba na tuwe hodari, kwa maana anatambua ya kuwa kuna nguvu ya Roho Mtakatifu iko ndani yetu, ndiyo inayotubeba katika mazingira yoyote tunapokuwa. Ni yeye anayetubeba, anayetuongoza, anatupigania katika vita, kwa sababu tunaye kila tunapoelekea. Anatembea nasi, anasimama pamoja nasi ili tu atutetee, maana sisi tu wana wake. Na kama tukizidi zaidi kutembea katika njia yake, ukisoma maandiko matakatifu naambiwa ya kwamba katika Zaburi ile sura ya 119 ile aya ya 105 inatudhihirishia hali halisi zaidi ya kwamba neno la Mungu ndilo linaloachilia mwanga. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu. Katika mazingira yote tunapokuwa, tuwe na uhakika ya kwamba hata tuwapo katika giza, bado ni yeye Mwenyezi Mungu awezaye kutuangazia, ndiye yeye pekee awezaye kutupigania katika hali ya hofu, mashaka. Ndiyo giza tunaoliruhusu, lakini kuna neno, kama neno la Mungu limejaa kwa wingi ndani yetu, haina sababu ya kuruhusu hali ya hofu, hali ya mashaka kupata kutamalaki ndani yetu, bali pekee Roho Mtakatifu aliye msaada ndiye anayetuwezesha, ndiye anayetupigania. Kwa maana tunaambiwa neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani yetu ili tupate kushinda hizo hali za kibinadamu, hali ambazo zimekuwa zikitesa watu wengi, wanashindwa kuenenda katika tumaini la Mwenyezi Mungu na kuenenda katika fikra zao na mawazo yao yanavyowaongoza. Lakini tukitambua Anayetuongoza ni mmoja pekee, Roho Mtakatifu. Anatupa maongozo, mwanangu, unapaswa kuenenda kwa namna fulani, lakini kuna wakati tunafuata tamaa za miili yetu, tunafuata miemko yetu, tunashindwa kuzingatia nini Mungu anachotuamuru. Anatuamuru tuwe hodari, lakini bado mtu tunang'ang'ania hali ya hofu, mashaka. Hizo ni mizigo ambazo Mwenyezi Mungu anatamani tuzitue ili tuwe huru. Neno la Mungu katika Yohane sura ya 8 ile aya ya 36 tunaelezwa ya kuwa basi kama u mwana wa Mungu, maana yake una uhakika nuru ya Bwana kukuangazia. Nuru ya Mwenyezi Mungu inakuangazia, kwa maana uko katika fungu ambalo linakusaidia, uko katika fungu linalokutetea. Unazidi zaidi kutembea. Kuna wakati unaona hali ya ulegevu, hali ambayo sio ya kawaida, ni kwa sababu kuna wakati hujairuhusu ule uhuru wa Mwenyezi Mungu kutawala ndani yako. Hivyo Mungu atusaidie tuweze zaidi kuwa na hiyo roho ya ushujaa ndani yetu, ya kushinda zaidi ya kushinda, kwa maana yupo aliyetupenda ambaye ni Mwenyezi Mungu, mpaka kiasi cha kwamba kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Yote ameyamaliza pale Kalvari kutokana na kufa kwake pale msalabani. Kwa hiyo hatuna haja ya kuentertain hali ya hofu, mashaka ndani yetu, bali tuzidi zaidi kumruhusu Roho Mtakatifu atusaidie kuondoa hiyo hali ya udhaifu. Nilitamani kabla ya kuhitimisha kipindi hiki, kila mmoja ambaye anafuatilia kipindi hiki tuweze kuomba juu ya hizi roho ambazo zinatesa wengi, wanashindwa kutembea katika ile kweli, wanashindwa kutembea katika maongozo ambayo Mungu anaachilia, kwa sababu wamefungua lango la hofu, mashaka kuweza kutawala na sio Roho Mtakatifu kutawala. Watu wanaogopa maadui, hali za hofu za ubinadamu, lakini kuna Mungu anayetupigania, kuna Roho Mtakatifu anayetusaidia kuweza kutembea katika njia ambayo utukufu wa Bwana ukapata kudhihirishwa. Tusiogope katika maeneo yoyote yale tunapokuwa, kwa sababu Mungu anajua jinsi gani ya kumtetea mwana wake. Hata wapo katika kundi la simba, wapo katika kundi la mbwa mwitu, bado uko pamoja na Mwenyezi Mungu, atakutetea na utashinda zaidi ya kushinda. E Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tazama muda huu na masaa haya, tunahitaji zaidi utusaidie sisi wana wako Mungu, utusaidie kuishinda ile roho ya hofu ambayo imedhirika ikiwa ndani ya mioyo yetu. Tunahitaji Mungu sasa, kwa uweza wako na ukuu wako Mungu, utusaidie sisi wana wako kuweza kuishinda hii hali ya hofu, mashaka ndani yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe unayetutetea, unayetupigania, tunaomba Mungu tusaidie, e Mungu, kutoka katika hii hali ya hatia ambayo Mungu tumeiruhusu ndani yetu, kwa maana Mungu wewe uliye pamoja nasi, unayetupigania, unayetutetea, tunaomba utusaidie kututoa katika mashimo haya, kututoa katika mahangaiko haya ambayo Mungu tumeyaruhusu kutamalaki ndani yetu. Tunaomba Baba uzidi kuwa pamoja nasi, uzidi kututetea e Mungu, kututoa katika mahangaiko haya, kwa maana Mungu ni wewe pekee uliye msaada, ni wewe pekee Baba unayetutoa katika mahangaiko yanayojinua upande wetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunairuhusu damu ya Yesu Kristo ikapite katika roho zetu, ikapite katika mili yetu, kutuondolea hali ya mashaka, hali ya hofu iliyo ndani yetu, kwa maana Mungu damu ya thamani ndiyo inaonena mema, ikatuondolee hiyo roho ndani yetu, ikatuondolee hali yoyote ya udhaifu iliyo ndani yetu. Ribosaka yanamanda rabosaka rikarabasekete ribosaya raposaka yanamanda raboseke rikarabasaka yanamamanda rikaraboseke riba karipa sekete ribosa yanamanda rabosaka rikarabasaka yanamamanda ribosaka taribo. Tusaidie Mungu kututoa katika vifungo hivyo vimetufunga, havina thamani juu yetu, bali Mungu ni wewe ukapate kudhirika zaidi juu yetu. Tunakuhitaji Baba, utusaidie. Wana wako wengi Baba wanahangaika, wameruhusu lango la hofu kutamalaki. Mungu tusaidie kwa uweza wako Mungu, ukazidi kudhirika ndani ya mioyo Yetu Baba, tunalalua mioyo yetu tukikutumainia wewe Mungu uliye msaada. Onekana ndani ya mioyo yetu Baba, onekana juu ya wana wako Mungu wanaofuatilia kipindi hiki, wakapate Mungu kupona katika eneo hilo. Hali ya hofu haina mamlaka Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kinyume na hiyo roho e Bwana, tukiruhusu zaidi uweza wako katamalaki ndani yetu. Ni wewe Mungu kadhirike e Bwana, ukatutetee na kutupigania zaidi na zaidi e Bwana. Ribu saka yanamanda rabu saka rapasaka yanamanda. Mungu Baba Mwenyezi, tunasema asante kwa ajili ya muda huu na masaa haya. Tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki, kwa maana Mungu umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Haikuwa ni kwa nguvu zetu, bali Mungu ni kwa uweza wako, ni kwa msaada wako ambao Mungu umeuachilia. Mungu ninasema asante kwa ajili ya hiki ambacho Mungu umekiachilia. Sio mimi bali Mungu ni wewe unayeishi ndani yangu, ndiye Mungu uliyeniwezesha kwa kile ambacho Mungu litamani tuweze kushirikishana na wote wanaofuatilia kipindi hiki. Mungu Baba Mwenyezi wa milele, ninalibariki jina lako nikilibariki zaidi na zaidi, na wote wanaofuatilia Mungu naomba kwa ajili yao ukazidi zaidi kuwabariki, ukazidi zaidi kusimama pamoja na kila mmoja mmoja, ukitazama zaidi mioyo yetu Baba, tunatamani zaidi ni wewe Mungu katushindie katika mambo yote ambayo Mungu tunahitaji, ili Mungu tuweze kufika mahali tunapohitaji. Mungu asante kwa upendo wako. Asante wapenzi watazamaji wote mliokuwa pamoja nasi mkifuatilia kipindi hiki. Ninashukuru sana, nikizidi zaidi kuwakaribisha siku nyingine tena kipindi kama hiki. Karibuni zaidi, tuzidi kupata madini, tuweze kushirikishana yaliyo matakatifu ya Mwenyezi Mungu, ili Mungu azidi kutukuzwa milele na milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amen.